Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana Subhanahu wa Ta'ala, leo siku ya Ijumaa, alhamdulillah, kutujalia Mwenyezi Mungu tukawa na afya na siha, si kwa ushujaa wetu, lakini ni kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Niwashukuru sana waandishi wa habari leo kupata nafasi hii na niwapongeze kwa uzalendo wenu, mkaona leo mjipe nafasi ya kufuatilia suala hili zima lenye mnasaba mzima wa vituo vyetu vya daladala. Kama mnavyokumbuka kwamba nilikaa na waandishi wa habari kuzungumzia na namna gani baada ya vilio vile vya wananchi kuona kuna changamoto ya kutoka watu kutoka Kijangwani mpaka ama Mnazi Mmoja ama Darajani kwa miguu. Tukasema tupate mwarobaini wa jambo hili. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, na yeye amekuwa siku zote ni mweledi na ni msikivu, kiongozi wetu anayesikiliza wananchi wake. Baada ya kusikia vilio hivyo, serikali yenu imeona kupanga ni kuchagua. Pamoja na kwamba tuna mpango mkuu wa serikali ambao tutakuja na mabasi ya kisasa baada ya kusha kutengeneza barabara zetu hizi za mkoa wa Mjini Magharibi zisizopungua kilomita 101.9 na kadhaa. Baada ya kutengeneza hizi, tutatengeneza mpango mkubwa wa kuhakikisha mabasi ya kisasa yenye hadhi yanayoweza kuishi mjini na kupakia abiria wetu. Lakini kwa sasa kwenye transition period, serikali imeona tutengeneze vituo ambavyo vitawasaidia wananchi wetu. Na hii ndio ule ungwana wa rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi. Hapendi kuona wananchi wake machozi yanafika chini. Baada ya kilio hiki kwamba sasa, ingawaje tuliona kwamba wanaweza wakafanya mazoezi, na alhamdulillah wananchi wengine wanatujia kutushukuru kwamba wamepata afya na siha kwa kipindi kifupi. Hata hivyo tumekuja na mwarobaini huu mdogo ambao umeweza kusaidia na tunaamini utasaidia, na tumeshatoa maelekezo zoezi hili lianze. Tulikuwa tumepanga vituo, daladala itakayotoka kokote ambayo stationary lazima ifikie Kijangwani, kama tulivyotangulia kusema kipindi kile. Utaratibu ule utabaki vile vile kwamba daladala ikiwa inatoka Bububu, inatoka Fuoni, inatoka Kiembe Samaki, inatoka Chukwani, inatoka Tunguu, wherever itakakokuwa inatoka, lazima ipite kwenye kituo kikubwa Kijangwani. Hapo pako sawa. Tukasema kwa kuwa sasa kuna kilio kwenye maeneo yetu haya kutoka Kijangwani mpaka Mnazi Mmoja na kutoka Kijangwani mpaka Darajani, serikali imeona mkoa kwamba sasa tutengeneze mazingira ya kuona wapi tunaweza tukaweka vituo angalau vya kuchukua na kuweka. Kwa pamoja tumekubaliana kwamba sasa tumeweka kituo Kisonge, tunasema Kisonge tumeweka kituo cha daladala ambacho wakati ikitoka daladala eneo la Kijangwani, ikifika pale nayo itaangalia kama yupo abiria kutoka Kijangwani mpaka pale alihitaji kushuka, atashuka. Kama hayupo, labda yupo akupakia, atapakia. Na hapo kukaa maximum ni dakika 3, hazitazidi. Na hii tunapunguza mrundikano wa daladala kwenye eneo hilo. Na daladala lazima iingie kwenye bafa ya kukaa daladala na sio kukaa barabarani. Kwa hiyo zoezi hili likitoka pale, halikadhalika tumeanzisha kituo kipya badala ya pale Tobo la Pili ambapo palikuwa pana mrundikano mkubwa. Waandishi nyote mashahidi, tulikuwa hatuna raha, mtu akitoka huko juu au akienda huko kama anaumwa anafukuzia hospitali, basi anaweza akafa njiani. Tukasema hapana, tuangalie namna. Baada ya kukaa timu kwa pamoja, tukaona kama serikali sasa temporarily tutengeneze kituo kingine kwenye eneo hili la Jamhuri Garden, ambalo hilo sasa mmeona hii lami tumeweka si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kituo hiko. Sasa angalieni namna ya uspidi wa serikali yetu hii. Kituo hiki ni miongoni mwa vituo kipya ambacho nacho kitakuwa kina staili kama ile ya Kisonge. Kwa hiyo kama mtu anaumwa na miguu kutoka Kisonge, manake atapanda kutoka Kisonge, akifika hapa atashuka. Na hapa napo tumeweka mabango yetu yanayoonyesha ni dakika 3 hiyo daladala iingie kwenye zoni yetu, isikae barabarani.
Na daladala ikikaa barabarani, tumeweka kamera zetu, nyie hamzioni, tumeweka lakini pia watu wetu ambao wapo, anayekiuka yale ambayo tumeyatoa tunampiga penalty na sheria ipo. Kwa hiyo akitoka hapa tulipo, maarufu wengine wanaita CCM, wengine wanaita Jamhuri Garden, mmeona tumevuta kidogo, na kwa sababu hapa mara nyingi wakati mwingine panakuwa na viongozi wetu wa kitaifa, tukasema tuvute mbele kidogo ili utaratibu uwe ule ule wa kupick na kudrop. Yani hakuna ile dada njoo unakuja huko, hapa hapana. Ni kufanya hivyo ili daladala zisikae, zikifanya hivyo maana yake aliyepo ataingia kwenye daladala. Sasa ziko ambazo tumeanzisha pia kituo chengine cha darajani. Ziko ambazo zinakwenda Mnazi Mmoja. Zile ambazo tumesema zinakwenda Mnazi Mmoja, tafsiri yake zitapita hapa kwa utaratibu niliouelekeza. Mnazi Mmoja kutakuwa na utaratibu ule ule ambao sasa hivi unaendelea, na zile ambazo nyingine zinapita zitakwenda zake darajani, zitakaa pale kwa dakika zile ambazo tumesema darajani. Pana kituo kizuri, tutaenda hapo mtaona. Huu ndio utaratibu wetu. Lakini wako ambao wanatokea Bububu na maeneo ambao ruti yao wao wanapitia BOT, wanakuja zao mjini, watatoka vile vile Kijangwani, watakuja zao BOT, watasimama kwenye kituo cha Baharesa, ndo kituo chao cha kwanza. Wakipita hapo, utaratibu ni huu nilioueleza hapo. Wakitoka hapo, kama yuko akupakia au akushusha, atashusha, halafu atakuja zao darajani. Kwa hiyo ziko za darajani ruti ya njia hii, ziko za darajani ruti ya njia ile, na ziko za darajani ambazo zitatoka darajani zitaenda zake Mnazi Mmoja. Lakini zote hizo zikirudi zitapita njia hii, hakuna ile ya Bububu wala hii, zote zitapita njia hii. Sasa bahati nzuri niseme katika utekelezaji, anaweza mtu akaona mbaya, anayetoka darajani hapa tena hapana kituo, maana tena wewe utakuwa kubebwa na rikwama. Sasa unatoka darajani tena hapa uje usimame. Sasa tena wewe utakuwa. Kwa hiyo hapa hatukuweka kituo. Hata anayetoka Mnazi Mmoja hapa patakuwa na kituo, na kituo chao cha mwanzo kitakuwa wapi? Kisonge. Kisonge tunakwenda zetu Kijangwani, Famanila, hivyo vilivyobakia. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao kwa temporary base tumeuandaa mpaka pale mpango wetu mkuu utakapomalizika. Nataka nitoe angalizo. Station hizi tumeziweka while zipo na huku zinahudumia, tunajaribu kuangalia ongoing process, kama kunatokea changamoto wakati vinaendelea, tunaweza tukazitanzua zile changamoto ndogo ndogo. Unajua hata nyumba yako unaweza ukajenga, lakini kesho ukasema kwa kipenyo hichi bora niweke hivi. Kwa hiyo kadiri tunavyoenda kwenye kipindi hichi cha mpito, katika kuhakikisha wananchi wetu tunawaondoa kwenye changamoto hii ya kuweka vituo hivi, nadhani itakuwa imekaa vizuri. Wito wangu kwa madereva, wafanya biashara, lakini na wananchi kwa ujumla. Kwanza, madereva wa daladala wote, vituo hivi tumeviweka si kwa ajili ya bodaboda, hivi kwa ajili ya daladala. Madereva waingie kwenye zoni ambayo tumewaekea, tumewademarcate kwamba muingie kwenye zoni hii ili kupunguza mrundikano na mafoleni ya magari kwenye daladala. La kwanza. Lakini la pili, madereva lazima tuwe tuna nidhamu ya barabara. Hili ni la msingi sana. Jengine, wananchi tuadapti kwenye mazingira haya, na hii yote kwa nia njema ya serikali yenu kwamba vilio vyenu vimesikiwa. Tumefanya jambo hili kwa mapenzi makubwa ya rais wetu na sisi wasaidizi wake. Nichukue nafasi hii niwashukuru sana manispaa yetu, mamlaka yetu ya Mji Mkongwe na serikali yetu ya wilaya kwa namna walivyotusaidia na wao ya kufikiri, tukaona tutengeneze mambo yaende vizuri. Jengine, nyinyi wananchi sasa muendelee kuwa mabalozi kwamba vituo vyetu ndo hivi na utaratibu uko hivi. Hatutaki humo mambo ya kuuza njugu, kwa sababu hayo ndio yanayosababisha watu kubaki stationary. Hatutaki wapiga debe kwenye vituo hivi. Kama wapiga debe waende Kijangwani huko. Vituo hivi tulivyovitaja havihitaji wapiga debe.
Kwa sababu mpiga debe atasababisha daladala kubaki muda mrefu, na sisi hatuhitaji hicho kitu. Tuwashukuru sana wananchi wetu wa mkoa wa Mjini Magharibi na wale wanaotoka shamba huko maeneo ya vijijini ambao wamekuja na wao kutumia fursa hii. Kwa kweli nchi inajengwa na wananchi wenyewe. Jambo hili linahitaji mashirikiano makubwa, na tunapozungumza uzalendo ni kama huu mliouonyesha waandishi wetu wa habari leo. Tumesema neno, mmetaka tulifuatilie, na sasa mnataka kuona implementation yake. Nataka niwahakikishie nimeshatoa maelekezo na sasa rasmi vituo hivi vinafanya kazi. Kama kuna watu walikuwa wana doubt kwamba nasikia mfanyikazi, leo asubuhi nilikuwa napigiwa simu. Tokea juzi tulikuwa tunasubiri lami ikauke kidogo. Alhamdulillah, sasa hivi inaweza kufanya kazi. Na tulitangaza rasmi kuanzia leo Ijumaa mambo yanaanza kufanya kazi. Niwashukuru sana wakurugenzi wangu Mji Mkongwe pamoja na mkurugenzi wa manispaa na wilaya. Nimewapeleka mchaka mchaka tokea juzi, hawalali. Nimewaambia ikifika Ijumaa nikitoka msikitini tu nione vituo vinafanya kazi. Wameanza kufanya kazi leo kutokea asubuhi. Kwa hiyo waandishi, mkipata huko ya mawio, ya machweo, wakikwambieni, waambieni sasa mkuu wa mkoa rasmi amesema kwa niaba ya serikali kwamba vituo vyetu tulivyoviandaa tayari vinafanya kazi. Mema yajayo yanafurahisha na yatafurahisha zaidi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online